Hi guys, welcome to Podcast ya Dimba. This is episode. Hey bro, tunasonga songa. My name is Musa, and of course, we had Coach George here, Coach West Kings Football Club, and of course over there Coach Gerard amerudi kwa pod for another time. Mzee umepotea like 2-3 weeks.
Sure. Imekuwa engagement, but I'm glad I'm back.
Ko sawa kabisa. Coach Gerard is a senior coach at Bucks Football Club and Pia Academy over there. And of course ni the one and only Kevin Rio Axiano, former St. Joseph, former Bidco, and of course football analyst. Karibu sana kwa pod mzee.
Thanks, man.
Wazee. And before we go now, we are at the Waterbuck Hotel inside the Rumors Bar. Of course, you want to check out Beyond Sports KE on all the socials. Na pia check out Check Time Tours as well as Hotel Waterbuck. Guys, this is a special episode. Of course, what we are doing today is we are previewing the Harambee Stars versus the Pharaohs of Egypt AFCON qualifier match. Itakuwa tonight from 7 p.m., right?
Yeah, sure.
7 p.m. So guys, make sure you check that one out because si tuko ready man. Unajua sisi of course in Wakenya lazima we get behind our team. So kumekuwa na oh, anyway, najua tumeangalia what happened last week. Coach aliname, I would say ilikuwa a surprising squad. I mean, most people hawaku expect it come out the way it did. Kumekuwa na some notable names wali miss out this time. I don't know what you guys feel about that. Kevin?
Kumekuwa na players wengi sana wamemiss. I think Kenya coach anatry kudo, anatry ku build team ya future saizi.
Yeah.
So juu hata hiyo AFCON yenyewe tunaenda tuko patriotic, tunaenda hiyo kwa hiyo game, but I think chances zetu za kuprogress ni slim sana. So I don't think hata hesabu zake ni za sahihi. As much as kuna bado hiyo belief tunaweza make it, chances zetu ni kidogo sana.
Okay.
So probably I think team yenye naunda saizi ni ya one for the future.
Yeah.
I tend to support Ghost on this.
Yeah.
Hawa wase wamekuwa hapo kwa setup ya national team for a while. Tumekuwa tukilose tu. I think it's time to give these players wengine fresh blood tuone. Then we be consistent with the coach. Tumpatie time na tupatie hao players time. So long as ata stick with them for the coming like 10 15 fixtures, I'll be okay with it. But kama atabadilisha tena ikuwe new squad next match, still wrong.
Yeah.
Me on my side bado naona squad ita change.
Yeah.
Wenye wanacheza hii game ya leo na wenye wanacheza game ya Togo. Qualifiers hizo next World Cup qualifiers. Kutakuwa na squad nyingine. Juu ukiangalia the main reason ameacha those notable names ni juu hajakuwa akicheza. Mse kama Wanyama amekuwa off season. Tosh amekuwa injured, hajakuwa akicheza for long.
Is that the reason really?
That's the reason.
Ya kuleave out Wanyama?
Yeah, that's the reason. Ameenda, amefly out Canada, kurudi tena Kenya juu ya hii COVID-19.
Yeah.
Unajua pia hizo measures. That's the reason that naona kama mse kama Wanyama amebaki.
Yes, right. But sisi Kenya.
Ukiangalia kama mse kama Origi pia hajakuwa na club for long.
Yeah, okay.
Amepata club like 3 weeks ago. Hiyo ndio inaweza kuwa reason.
I mean, see, okay, hii kitu imehappen before Gerard, si ndio? Tumekuwa na players wenye wanacheza kwa national team na wako unattached.
Yeah, kweli.
Right?
Sana akina Paul Were wamekuwa wakitokea tu. Nashikitoa Paul Were ameitwa.
Unajua,
Yeah, bada.
Kenya,
angalia MJ na coach Gerard.
Yeah.
Hao wamekuwa wakitokea, but unasikia huyu mse ako na touch, ana train Tusker, ana train FC. Ule mse kama Wanyama hajakuwa akitrain.
Same thing, akina Wanyama hawajakuwa wakilala.
Ule mse amekuwa kwa nini Busia huko
no, I don't think Wanyama
Hapana.
kwa project yake.
hawezi kuwa amekaa tu. Huyo ni professional.
Hawezi kuwa amekaa tu. Huyo ni
Wanyama ni
Okay, amekuwa akikeep
professional.
professional player.
Yeah.
Hawezi kuwa amekaa.
fit, amekuwa akikeep fit. Lakini sidhani amekuwa na ile akitrain na team,
Match fitness.
Hata Origi si amekuwa akitrain.
match fitness pia unajua. Amekuwa akitrain na watu hiyo Origi.
Hawezi sema watu hii pekee, I'm sure.
Ndio?
Kenya kutokuwa attached sio issue. Tumeona si kitu mpya kwa national team.
Si big deal hata ule Ismail Gonzalez amekuwa tu sometimes ako raundi anaitwa.
Watu huitwa hata huko nyumbani. Hata kuna name moja, kuna jina moja hapa kwa hii squad.
Hapana. Gonzalez amekuwa kwa club. Ni vile tu maybe hajakuwa akificha sana.
Amepata club juzi.
Kuna striker mmoja hapo amepata club zimekuwa tu amekuwa tu Algeria huko anazurura zurura machona.
But it's high time. Eh.
Nani Masud ama?
Masud amekuaga sana bila timu na amekuwa kwa national setup.
Amepata team tu juzi. Na amekuwa tu akipata call up. So kulikuwa na touch Kenya sio issue.
Unaona sasa kwa kesi ya Tosh na Kapi, Tosh Joan Omolo,
Tosh ni nani?
Omolo, John Omolo.
Okay.
In their case asi kama Tosh hajakuwa akicheza juu ako injury.
Yeah.
Msee amekuwa off season na yuko ana touch.
Okay.
Unajua amekuwa maybe akipiga gym work, road work hivyo, but ile match fitness huwezi sema Kapi ako nayo. Huwezi alikuwa injured ndo amerudi.
Joan Omolo ako injured. Juu ako kwa club poa, amekuwa tu akifanya shughuli zake poa.
Wait, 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 wait.
Ndo amerudi.
Aliswitch clubs.
John Omolo si amekuwa akicheza Turkey.
Eh.
Alikuwa injured ndo amerudi.
Ako active, amekuwa akicheza.
Unajua pia kocha anaangalia msemo amekuwa active for long. Huwezi compare Joanna amecheza game mbili tatu na msee kama Lawi sasa season inaelekea.
Unajua ni aje? Ah, usicompare watu wawili kwanza.
Unajua?
Achana kwanza. Hiyo ni kama tumedharau Tosh lakini ni sawa. Mimi na feel ni high time watoke tu kwa setup. But Joan Omolo ningempea kama 20 more games.
Kwa nini?
Huyu Wanyama kwangu anakuanga na some pride akichezea national team, si ile pride ya patriotism, pride ya yeye ni nani, unaona? Apress afanyi venye alikuwa anafanya Spurs akiwa national team. Yeye utembea bana, and then anapiga miss pass mob sana.
Bro, ukikuja kwa national team, the way anachezesha Wanyama hapa, it's so different from the way anacheza akiwa at his club, si ndio?
Yeah.
I feel like we don't play him in his best position.
Haya, tunamchezeshanga advanced role.
Which is
Yeah, because I feel his best position ni kucheza, okay, watu wengi wanapenda kusema number 6, okay, that deep lying position.
Deep line.
I think that that is his best position, but because pia he's so influential, so tunatend pia kumpush high up the pitch, which sometimes that's why ina happen that way.
Ina slow game yetu sana.
Yeah, exactly, yeah.
Huwa make difference kwanza kwa that position.
lakini mimi nikianza kuona Wanyama akicheza, alikuwa anapiga kwa pick ya Diamond 442, ka Diamond kadogo kwa midfield, kwa apiga up, alikuwa apiga
Kwa top.
Hapo unaona ukiwa young hata Toni Kroos walianza wide, Bastian Schweinsteiger wide.
top.
Ukiwa young una hiyo energy. Unaona hata Phil Foden saizi mali yako unapata anacheza huko.
Na pace pia.
Right, yeah.
Mpatie a few years, Phil Foden is a central midfielder.
Atarudishwa ndani because at that age uko na so much energy na hapa ndani nataka calmness fulani.
Uko na so much energy.
That's why unapata akina Modric.
Not unless you are very skillful kama kina Riyad Mahrez, utabaki tu huko juu.
Yes.
Umesema Kapi si skillful.
Ah, Kapi ni energetic. Ako sawa tu kwa hiyo role yake, lakini si saizi. Si saizi.
But pia kama coach anaweza try kumaccommodate, anaweza piga na deep line wawili. Alafu anapea Wanyama hiyo role ya kumove forward kidogo. Unaacha
Part
Still bado
Tosh
ya kumove forward ndio hatutaki because hatusaidii, hatupatii
kurudisha ndani.
Abaki hapo kwa hiyo shimo.
anything hapo mbele. Ama unaonaje Rio?
Kweli going forward Wanyama huwa make any difference.
I make any difference. By the way, Wanyama kona assist.
Strong point yake ni hapo ku cut hizo passes na hizo lines hizo.
I'm sure. I'm sure ziko kona kadhaa.
Hiyo ndio strong point ya Wanyama. Hapa palikuwa tunamtumia. Huwa tunamexpose actually.
Yeah, because unaona kama anyway, kama Said, I'm sure anaweza kuwa maybe ha give much to the national team, but we are going to miss him. Tuta miss influence yake kwa kiwanja, tuta miss leadership yake kwa kiwanja. Anyway, I don't know what you guys think about this, but we have okay.
As a coach, let me tell you something. Unaona ukicheza defensive position hapo, at an advanced age ya career yako unakuja kucheza ka center back. Ukiangalia ka kina Didier Zokora ukicheza Ivory Coast walikuwa kama midfielders, unakuja unakuwa center back at your later years.
Okay.
Kina Liverpool saizi ukiona venye wamekuwa wakicheza, Jordan Henderson, Fabinho, unakuja huku si ati unapewa option tena ya kusonga mbele.
Fabinho
But akina Henderson, akina Fabinho, it's because of injuries pia, but pia ni unaweza sema pia ni because pia this kind of players, they are versatile.
Ni because of injury. Yeah.
The way wanacheza, wanaweza cheza in a center back position.
Our own Akumu Teddy.
Yes.
apiga center back.
Exactly, yeah. Ni kama saa hizi tumeona Okumu akuji. Si ndio? I think ako injured.
Joseph Okumu.
So hatuna senior player mwenye ako na experience ya kucheza kwa AFCON matches, mwenye anacheza hiyo center back position.
Ndugu yangu anasema senior player yako.
But then tumekuwa na this argument ya senior players yenye imekuwa hapo before tuanze hii show, but hebu sasa semeni mlikuwa mnasema vizuri.
Kwangu yuko.
Mimi senior player kwangu ni caps. National team, unajua? Ni caps. Huwezi niambia player mwenye ako na 5 caps na msee ako na 21 caps ni senior player.
Yes.
But hatuwezi base seniority on just caps alone. I think pia age.
How old is Jamie Vardy?
Hey, ni mbaba, ako sijui 30 ngapi.
32,
Compared to Harry Kane, si ndio?
Yes.
33, si ndio?
But Harry Kane ni senior.
The respect Harry Kane commands kwa dressing room.
Iko juu, si ndio?
The same the point nilikuwa na drive,
The same way, yeah.
Ehe.
Cups hazikuwa measured ku hazikuwa used ku measure.
Harry Kane ako na caps mob kuliko Jamie Vardy.
Ni sawa, lakini respect pia yenye ana command kwa hiyo dressing room
Right, yeah.
Ni mob pia.
ni mob. So hata mtu kama Josh, in as much as akona caps kidogo, hiyo respect ana command hapo na leadership ana bring kwa hiyo national team, automatically anakuwa senior player.
Sasa ndio naka. Aha. Hapana.
Josh analeta leadership ingine. Unaona bila tuseme Josh hayuko leo kwa hiyo backline. Itakuwa shambles, tutafunga bao karibu zote.
Ako senior.
Not that hatuna players wazuri ama nini, but hiyo leadership yenye analeta hapo na respect ana command hapo, hiyo ni senior player.
Me I think Josh ako na command.
For me Josh amecheza 5 times for Kenya, si ndio? Ana hiyo.
Kwa nini amecheza 5 times? Hiyo position ni competitive sana. Si ati Josh is a good player, lakini position anacheza ni competitive sana.
Ni juu pia
Hebu iangalie position for the past like 5 years.
Rio, hebu vuta kidogo mic karibu na wewe kiasi.
Rio, kumbuka amecheza hizo 5 times kwa sababu kuna more senior players wenye wako na hiyo experience ya kucheza those AFCON matches na World Cup qualifiers than him.
Speaking of seniority,
Hatuja dispute hiyo.
Yeah.
unaona as a center back,
Yeah.
hizo ndio position mtu hugather caps. Center backs hawabadilishangwi sana kwa national team.
Mara mingi.
Hiyo inakujibu hata mbona kuna caps kidogo.
I think tuko naangalia caps za Calabar with the national team ziko over 60.
68, same na Mohamed Salah.
Eh, unaona hizo ni mob.
Calabar actually ni the second highest caps player after Wanyama in Kenya saizi.
In history.
Yeah.
In history ama the
No, ile
Kwa wenye
country
The current
hiyo
squad yenye
squad.
ama
squad yenye amekuwa.
wamekuwa around.
players wenye wako active for now. Nani got the most caps? Musa Otieno ama?
Sotieno ama Deno?
In history, I think Musa.
Musa.
Musa, okay.
I think siko sure lakini
Because unaona kwa squad ya Egypt currently, El Mohammadi, right back wa Aston Villa, ako na 92 caps.
Yeah.
Hiyo si kitu ya kucompare na sisi tunaona na gather information Sakari anaweza cheza leo.
Okay.
Daniel Sakari right back, ama hata wapeleke Baraka
same as Badi.
Amabadi.
Badi, si ndio? Au no say I think watakuwa na gather their second ama ni first caps.
Okay. Hey, but then tuna bring in tuko na so many players maybe wenye watacheza maybe their first or second caps today.
Lakini si unajua ni fresh blood.
So I don't know how that is going to affect our game. Do you trust the boys to do the job? Ama wata impress tu alafu tufungwe.
What happens?
Then
Kuna ile anxiety ya kwanza, okay, na I'm playing for Kenya. Kila player atakuwa na hiyo wasiwasi.
I'm facing Salah
yeah.
But then as a coach, ukipatia players wengine chance, kuna msee anasema I'm playing for the coach.
Right.
Jamaa anataka kucheza yake yote pia for his name, for the coach.
for the
Ndio coach pia
Na
badge.
amuite tena, aone huyu msee ananifanyia kazi, he wants to play for me, yeah.
yeah. Na tutaface challenge kubwa. Tutaface challenge kubwa because hizi team tuna face ni names. Unaona center back ya Egypt, Hegazi na Gaber walikuwa wanacheza pamoja Aston Villa.
Right.
It's best bro.
Si Aston Villa, West Bromwich Albion.
Yes.
West Bromwich na wanagather around 67 caps hapo.
Okay.
Na El Mohammadi 92.
Ile chemistry iko hapo ni noma.
Elneny 67. Ai ai ai, hapo tuko na chance.
Hawa wase wame maintain hiyo squad.
Tena, talking of Elneny, kwa hiyo Egyptian squad.
Okay, sawa. Sikia msee wa Arsenal.
Elneny
No, mimi ni msee wa Arsenal lakini sioni kama ni mkali,
Elneny ni player mkali sana.
Mbaya.
lakini mimi kwangu sioni kama anaweza tua.
Kwanza akikuja kucheza against Kenya, kuna ile composure huyo jamaa uko nayo which inatumaliza kabisa.
Mimi sioni kama anaweza.
Unajua wakiharakisha boli kulose inakuwa easier for Kenya. But kama huyo jamaa atakuwa Elneny akianza at any point na Tarek Ahmed, tutakuwa na time hard ku recover ball because hawapotezi.
Mimi nafikiria kama tutapiga hiyo game yetu leo high pressing, tutapiga Elneny atang'ara.
Kenya my press.
Hatuwezi
Juu kitu ya kwanza ule
Hatuwezi
cheza na high
mse
press high.
press.
Kenya pressing high.
Hatuwezi cheza na high press.
unajua
Tena
It's impossible.
hatujui, ngoja, si impossible.
tunaweza press high lakini si against the opponent wa leo.
Inakuwaga
Eh, bana.
Tutauliwa bana.
na respect kidogo. Una respect hawa jamaa.
Unajua
Sit back.
Na because hao ni wase wanajulikana ku keep ball.
if at all tunaweza limit mse, tunaweza mlimit vile mi ucheki.
Itakuwa very hard.
Ana limit hiyo EPL pale anapiga sideways na backward passes. Unless anapiga pass moja mbele na itakuwa dangerous. But hizo za atapiga, hizo mwenye atapiga hizo za nyuma sideways na nini na nini, atatu.
Baba, hiyo kupass sideways na backwards haina makosa.
Haina makosa.
Sijasema ni makosa, sijasema ni makosa.
Hiyo ni ya kumove opponent na kuwait for the right moment ndio hiyo ball iende.
Ndio sijasema ni makosa. Mimi nakwambia if at all tunaweza mlimit yeye.
Yeah. Itakuwa really hard. Because
Tuna limit huyo jamaa.
See, nothing is
but I think
Actually
impossible.
the national team anacheza in a double pivot, anacheza with a double pivot, yeah?
is not their most creative player.
Yeah.
Yes, exactly, yeah.
Kuna players wenye watakuwa sasa tunafaa kulimit, but tukiconcentrate ati na Elneny Tuna lose.
Definitely kitu ya kwanza ni majina tunaenda kuface. Tukiweka the young boys, definitely ule ni Elneny.
More dangerous players ni hao
We.
So Gerard, okay, before we get to
jamaa wa Al Ahly na Zamalek.
Trezeguet.
squad ya Harambee, what's the probable lineup ya Egypt kwanza, and what's the possible pia setup yenye tuna expect, ama you guys you expect wanacheza nayo very quickly?
Yeah. Egypt for the past couple of years, like 2-3 years, wamekuwa wakicheza na 4-3-3. Traditionally walikuwa wakicheza 3 at the back, but since kina nani wameretire, Ahmed Fathi, wamerudi kwa 4 at the back. So Gaber, Hegazi, El Mohamady na kuna boy moja wa Al Ahly. Like, nasahau jina yake, but Elneny, Tarek Ahmed, wide tutakuwa na Trezeguet,
Kwa Salah and Salah.
Trezeguet, Sayed.
Salah on the left, Trezeguet on the other side.
Salah on the right.
Salah, sinasema Salah on the right, Trezeguet on the left.
Yeah.
I'd go for Mohamed center forward.
Your game, yeah?
For hii game ya kwanza ya Kenya leo. Tarek Ahmed, player to watch kwangu.
Okay.
El Shenawy amecheza game mob by the way, na alianza akiwa young, goalkeeper wao. I believe pia tutakuwa na chances less sana za kuscore.
What would be the best tactical approach for the national team, Harambee Stars?
National team, sit back, play with a double pivot.
Tungoje and wait for counter attacks. But I think itakuwa pia hard because I'm very sure they are preparing for Olunga. Wanajua he's so good in the air pia. So watatry kucut hizo supplies from the flanks.
Hegazi yuko.
I mean, ball yetu ya Kenya inakuwaga ni same tu all through, ball iende kando iletwe cross, so
Tunapiga kutoka nje tunalete.
Nani ataanza kwa wide man wa Kenya? Cliff.
tuko na Cliff.
Obvious Cliff.
Cliff lazima aanze game.
Cliff anacheza second tier in
Juu kwanza, unajua Cliff kwanza ni
Yeah.
Egypt, si ndio?
na sema kwa pia hiyo first time yao ndaka drop ama?
Siko sure about mali amekuwa akicheza. Nilikuwa nadhani tu amekuwa second tier.
Alikuwa alienda timu ya Premier League kwanza, ilikuwa kwanza imekuwa promoted the first time akienda huko Egypt.
First season yake ilikuwa top time.
Okay.
Na ilikuwa top tier. Na I think kwanza Cliff ni secret weapon yetu leo. Juu si probably anajua hao watu, si ndio?
Anawajua.
Ameplay with some of them.
Majority ya squad ya Egypt ni home based.
So tukimtumia poa, juu obviously game yetu ni ku sit back na ku hit them on the counter, si ndio? Na Cliff ako na this speed tunataka. So tukimtumia poa leo, probably tunaweza pata draw.
The other wide side,
The other wide side maybe wataweka Kimani.
Kimani.
Based on players wako kwa squad. Miheso.
I think Miheso ataanza game today. Tonight actually. Yeah, I think Miheso anaweza anza game.
Miheso si amekaa in as a replacement. Kapaito angeanza.
Yeah, Kapaito.
Yeah. And si yako kwa squad. Eh, anaweza anza. I think ataanza game.
Na pia kona caps mob by the way.
I think ataanza game.
Cliff amecheza cheza na setup.
Oh, by the way, before you go on, what do you think about history ya Olunga kupewa armband?
Iko sawa. Ukiangalia saizi pale kwa national team is the most capped.
Saizi kwa players wako squad.
Yeah. Kwa players wa squad, si ndio?
Oh, ako mbele ya Teddy.
Ako mbele ya Teddy.
Mi banda I tend to give it to kwa game kaa hii tunataka leadership.
Ban pia I think pia discipline yake.
Leadership ikuangi mostly kwa center forward. People make mistakes kupatia captain Messi, Ronaldo, but hiyo inakuanga ku lift spirits za players. This guy can score at any time. But for Kenya hatujafika hiyo level bado. Mimi nilikuwa naona tungeweka msee mwenye either center back ama kwa base hapa. Mtu mostly mwenye anacheki ni aje tumekaa mbaya. Unaona, unajua Olunga akiwa huko mbele labda tu inspiration, but haezi geuka akwambie mark hapo, mark hapo ama fanya aje. Unaget?
That's why tuko na so many other leaders. Tunafaa kuwa na so many other leaders in the team.
Kwa pitch ndio.
Mi kwa bandi ya leo ningepatia Joash.
I think okay, sawa.
Mimi kwangu mimi kupea Olunga iko tu sawa.
Sawa, sawa, go on.
Hiyo inspiration unajua hao young players wana look for inspiration. Na Olunga amekuwa akitana for the national team. Kila akipata chance ye we show.
Na Olunga si kijana mdogo anymore. He's what, 26, 27, no?
Na pia si so I think ye kupewa hiyo chance, hata hiyo inspiration atakuwa anashare vijana wadogo itatusaidia. Juu ana look for
Because I think pia, okay, I believe Olunga is a leader pia. Ukimwona the way he speaks, the way he carries himself around people, unaona akona that niite nini? He's so charismatic pia in a way.
Ni kiongozi yule jamaa. I think Ghost amedu. Okay, maybe waliangalia wakaangalia, okay, huyu ndio wasettle to kupatia Olunga the armband. I think iko sawa. Mi kwangu iko sawa.
Okay, mimi kama kwangu pia nikiangalia fiti, if at all nilikuwa chagua kiongozi, si ule most captain ama what charismatic vile unasema. Kama Saruni angeanza ningempea armband.
I'd go for a keeper also.
Kama Saruni anaweza anza, nampea armband.
Me, I think iko sawa with Olunga because pia experience ako nayo playing international football itakuwa sawa. For Saruni amecheza, ako na how many caps?
Hey, less than 10.
Less than 10, but ukiangalia ile leadership ako nao pale
Less than 5.
Less
Less than 5.
KPL.
than 5.
Ile leadership ako nao pale KPL ni massive bana.
Chache sana.
Timu kubwa kama Ulinzi pia si
No, Muguna ako na more.
Olunga iko sawa.
mchezo.
Olunga iko sawa.
Olunga iko sawa.
Tukisema hivyo, hiyo team imejaa captains karibu
Wengi.
Wengi, yeah.
wote wa KPL. Sasa tutapea kila mtu.
Unajua unaangalia pia ma captains the better.
The better for Kenya. Kama wase wengi ni captains kwa club level.
Unaona kila position at least Gerard, kila hiyo defense kuna at least kuna leader hapo, kuna Josh.
Yes, exactly, yeah.
Ukienda hiyo midfield kuna kina Akumu, wao ni leaders wenyewe. Huko mbele.
Na tena kwa backline huko kuna kina Josh.
Na pia uko na wewe Saruni huyo goli na pia Ian. So hiyo team it's good to go.
Yes, hiyo team iko sawa. Anyway, sawa, what guys, what do you think would be the probable lineup ya Harambee Stars? Because saizi when we are recording this podcast right now, bado haijakuwa released. So hiyo tutakuwa tu speculation. What do you think would be the best lineup for this match tonight?
For me, I'd go for most capped players with experience against Egypt saizi. Ningeenda for Marcelo, si ako kwa kikosi? I'd go for him at left back position. Center back niende na Akumu na Joash.
Yeah, Akumu inaweza kuwa sawa because amekuwa akicheza kwa hiyo position at Chiefs for I think almost hii season yote.
And then nitadrift sasa another center back aende right back position. Johnson Omurwa kwangu mimi ningempeleka kama right back.
Okay.
Okay. And then central midfield ningeka Muguna.
Muguna anaanza game.
For me ningeka Muguna.
So is lineup okay. I mean, setup yako ni gani? 4-4-2, 4-3-3.
4-3-3. It's easy to defend against those people tukiwa na 4-3-3 ya 2 2 2 2 kwa midfield na moja tu slightly mbele yao. Kwa hao tu Chetambe, Dante
Chetambe.
na Duncan Otieno hapo. So hao watu wote wanakaa ni kama tuna defend watatu. But huyu jamaa Duncan Otieno ako advance kidogo. And then pale juu sitataka kurudi sana. Teka Cliff, Miheso, Olunga. Cliff Nyakeya na Cliff Miheso, Olunga.
Na mbele yao wawili nani?
Duncan Otieno.
Oh, so umesema wawili. So juu na nani na
Chetambe. Chetambe, Muguna, Duncan Otieno.
oh.
Duncan Otieno.
But Duncan ni
Hata atatoa Duncan Otieno tu.
Oh, Duncan Otieno peke yake.
Weka.
Mbele ya, no, behind the two.
Mbele ya Muguna.
Unaona hata Duncan Otieno, I can relieve Duncan Otieno hiyo duty yake. Niweke Muguna hapa mbele kwa hao wawili.
Yeah, I think it was about the best position for
Muguna, Chetambe,
that's better.
Muguna, yeah.
Lawi.
Oh, by the way, Lawi, tunasahau aje huyu msee.
Yeah, Muguna mbele, Chetambe na Lawi. That's for me.
So Chetambe, Muguna
Muguna ako mbele ya Chetambe na Lawi.
na Lawrence, okay.
Lawi wako wawili, yeah.
Rio, unakubaliana na hii story?
Me I'll go with Ian kwanza kwa post. Right back. Right back na dakika Marcelo.
Marcelo.
Yeah.
Marcelo.
Okay.
Amecheza hapo for the club hizi games kadhaa hapa. Left back ndaweka
Kiwa kama Ferland Mendy wa Real Madrid, left back anacheza right back, iko sawa.
Yeah.
Mwale. Mwale huyu jamaa ulinzi.
Eh.
Right. Okay.
Alafu mchezeshe Akumu na Joash.
Cup number 2. Cup number 2 ndiye ana mark Mo Salah.
Cup number 2.
Safi.
Hapo hiyo midfield yetu niweke Danko na Lawi.
Mkanyanga tu.
Alafu juu yao niweke Muguna.
Danko nani?
Duncan Otieno
Okay.
Actually mimi naweza prefer hivyo vile umesema, but sasa Danko na Muguna, alafu Lawi is so good going forward.
na Lawi.
I mean, ukiangalia pia goals amebag in the league this season, I think he would be more effective akiwa closer to the goal.
Passing range ya passing yake akiwa deep ni better
But I think the better, yeah.
Yeah, akona good range, but still, but then
kupick wale wase wa huko. He's one of the best passers hapo.
Na Muguna is more creative kushinda Lawi, ama I stand corrected.
Yeah, that's why inasema.
still again tunahitaji pia calmness ya Muguna.
So Muguna anaweza pata hiyo pass, anaweza pick hiyo pass ya kusi.
Get me real. Then again tunahitaji hiyo calmness ya Muguna wakicheza in a double pivot. I mean, so watakuwa wawili, but of course yeye ata get that an advanced role kiasi. Unaona? To move mbele kiasi, but then again What I'm saying is, for Lawi inaweza kuwa better for him akiwa closer to the goal because akona good range just like you guys said, alafu na pia he has a good shot in him. Anaweza shoot from far.
Lakini si hiyo ni kitu to limit going forward.
As to limit, I think ndo tukiwa naye mbele I think itakuwa sawa. Muguna calmness yake itakuwa poa in the midfield. Tunajua calmness yake because itatusaidia na build up na going forward, eh?
Lawi hata AFCON tulicheza against bigger teams kina Algeria, but Lawi alikuwa akicheza tu hapo nyuma.
Yeah.
I believe Algeria hata iko na threat kubwa kuliko Egypt.
Lakini best position yake ni hapa. Ni box to box, si hapo juu. Ni akanyage hapo na akanyage huko. Ako na hiyo energy.
I mean, just my opinion. I mean, mi naona tu akiwa hapa mbele itakuwa easy for him.
Tutaangalia Ghost ataenda na gani.
I mean,
Kiaria.
Alafu juu.
Juu ni yake Cliff, Olunga na Kevin Kimani.
Aha. Mi I think nitakuwa more defensive. Nitaanza na Saruni kwa goli. Katikati hapa Joash Nomurwa. Left.
unasema Saruni ni mtu wako ama?
Ah, si ati ni mtu wangu. Ukiangalia goli ni good kwa mguu. Mkono pia ni mzuri.
Yeah, right, of course, of course, of course, yeah.
Leadership yake. Unajua? Hapo katikati naeka Joash Nomurwa. Right back naanza na Badi. Left back Marcelo. Alafu napiga double pivot hapo. Duncan, Teddy. Mbele yake naeka watatu. Muguna, Lawi, Cliff. Alafu namaliza na Olunga.
Oh, 4-2-3-1.
Yeah.
So, ina sound better.
I think hiyo itakuwa hata formation tutatumia tonight most probably because tunapenda kucheza Kenya, tunapenda kucheza na 4-4-2 most of the time, na at the same time maybe ikichange kidogo unapata moja behind the main striker, then of course na two double pivot
Ina sound better. Inakuwa 4-5-1 kimpango.
Hapo behind the striker unajua inaweza kuwa mostly ni Muguna. Yeah.
most probably, yeah.
Yeah.
So guys, before we go, your predictions real quick. Kevin, tuanze na wewe.
Mimi hiyo game ni tricky.
Yeah.
Another win for Egypt.
Naro ni nini? 1-0 ama?
1-0.
It's a 2-0 win for Egypt. Betting sites zimewekea Egypt 1.6 bana. Unaweza weka 20,000 hapo nzuri upate 14,000.
Utapata hiyo siku ndo Olunga anapiga brace.
12, eh?
Ndo Olunga anapiga brace.
Hiyo siku ndo imechacha sasa Joji.
Game inaisha draw.
Going by the last game yenye tuliface Egypt, tumekuwa na haijakuwa run poa tukiface Egypt, tumecheza 5 times, tupiga 4 times, tumedraw once, tupiga 17 goals
Yeah. 17 goals in the last okay.
5 matches, tumefunga 3. Jamaa, eka Egypt kichwa. Eka na rent.
Yani
Plus 2.
Ngapi, bao ngapi?
Plus 2.
Plus 2.
Inaweza kuwa 3, inaweza kuwa 4.
Tumerula national team yetu hivi like this. Anyway guys, my prediction yati tonight I feel that the boys will really turn up because being their first times, maybe their first, second times, new to the team, wata try so hard, I mean so much to impress. Niko very sure vijana watacheza game poa. But then again, I feel like tutafungwa, and I will go ahead and say we are losing 2-1. Olunga atafunga bao.
Wangekuwa wakipeleka hao watu. Unaona kama venye sisi tukienda Nigeria tunapelekwa huko Calabar huko. Sasa game kaa ingepelekwa Kachi.
Pale Bukhungu.
Bas, tungeweka 0-0 yetu
Tena tuweke usiku.
Ama uende stadi Turkana.
nzuri ama 1-0 Harambee Stars, ndio?
Ama uende stadi Turkana huko.
Mbona tu tusifanye tu preparation vizuri na tucheze tu kwa kiwanja mzuri? Tukiwa na good preparation tunaogopa
Si
Asi tumekuwa na preparation
nini?
hiyo ndo home advantage.
poa Musa. Angalia, tumekuwa na preparation poa.
Si ndo nasema?
Home, so tunafaa kurotate.
Si tuko tu na good preparation.
Kuna fans wengi wa Kenya wako Western.
Tuko home. Hii yote ni Kenya.
Bukhungu bado imewekwa tu mabati around. Sasa utacheza aje hapo international match?
Just prepare kutengeneza kiwanja, but kupeleka game Busia ama kupeleka game Turkana si makosa, si ndio?
Watengeneze basi, watengeneze basi. Na nakwambia.
Busia, kwanza Busia hiyo weather
Ingepatia Kenya
Busia kuna kiwanja gani?
kwanza.
ama Mombasa.
Kwanza sasa hizo huyu anashuka tu hivi JKIA, unampandisha basi mpaka Busia.
Kabisa.
By the way, weather Egypt ni kama Mombasa, so tuna try ku avoid huko.
Si ndege, basi.
Hiyo game inapelekwa Kericho hivi, si ndio?
So tupeleke Nyeri.
Ama Nyeri.
Mali baridi.
Buda, viwanja ni mbili zenye Kenya zenye zinaweza cheza international matches.
Ni challenge tu tunapatia.
Tunapatia kina
Wakitengeneza grounds ikuwe poa, pitches, tukuwe na stadiums zina reach hiyo.
Kinangop. Peleke grao watengeneze kiwanja poa sana huko Kinangop.
Bali kuna
Fiti tu national team.
yeah,
Mwarabu akikuja wampeleka hapo.
Imekuwa Bolivia fulani.
tukiwa na stadiums poa, hizi vitu haziwezi kuwa na shida. Tuta move games za national team from time to time, utapata time nyingine anacheza Kisumu.
Hata kwanza MJ ukiangalia fiti national team, anytime wamecheza hapa Nakuru, inakuwaga sure bet.
Yeah.
Wanapiga mtu.
Anyway, guys, Because of time, thank you so much, guys, for coming on.
Anytime.
Asanteni sana. So you guys, make sure you check out Beyond Sports KE on all the socials, as well as Check Time Tours and of course Hotel Waterback. We are inside the Rumors Bar. So make sure you catch the match, get behind the boys to support our national team. Mi na hope tutashinda game though, hata kama tumemake prediction tukisema tunafungwa, but All the best to the national team.
Hata mimi.
Go out there, play for the flag, tusisahau kurepresent our country. Remember tuko na, their current hopes are what? Tumefika milioni ngapi sahi? Population yetu ya Kenya.
Tuko karibu 60. Kama tumepita hata 60.
Ah, 60 tulifikisha bwana.
Almost 50.
Guys, catch you on the next one.